300K after raping my wife. Ebu mali hizi penye ziko hizi.
Alinirape, nikapata mtoto na yeye.
Sasa unalia nini?
Nikakuzalia mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano na wa sita.
Unalia nini? Huwezi ongea bila kuongea. Sasa hii ni mambo gani umeanza?
Na unanifanyia hii mambo yote. Tupeleke wapi na ujare hao wengine wote ujare unao wote upeleke wapi wewe?
We jamaa, we jamaa, hebu ambia huyu kwenye umetoa hizi message.
Eh?
Hizi message si zangu.
Unao upeleke wapi watatu nao wa sita ujalea? Na siwezi enda nyumbani kama naweza kuita baba mtoto wangu na unaniambia niende nyumbani.
Mama. Hapana. Mwache kupigana wewe.
Siwezi.
Priscilla, tulia.
Wachana na yeye. Wachana na yeye Priscilla, wachana.
Priscilla. Priscilla, wewe.
Ah, usipige, usimpige mama.
Ni nini?
Wachana na yeye tu. Kaa chini.
Kaa hapa, kaa hapa chini.
Kaa chini mama. Pigana na yeye.
Kaa chini. Nini nini? What happened? Kalia. What is it? Hii ni mambo gani hii mnafanya?
Love, love you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love you show me cannot deny.
Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Hii maneno nataka tumalize, si ndio? Sitaki hii mambo ya mnanizungusha hivi. Yeah, wewe unaongea yako, huyu anaongea yake.
Okay.
Sawa. So nataka nijue kweli iko wapi. Sawa sawa?
Sawa sawa.
Unamjua huyu? Huyu ni nani kwako?
Ni bibi.
Ni bibi, ni bibi wako?
Yeah. Yeah.
And then unamjua huyu?
Ni mzee wangu.
Ni nani?
Ni mzee.
Na usishikie sauti chini sana. Hauko proud of your husband? Ni mzee wako, si ndio? Sasa nimeongea na wewe ukaniambia your side of the story. Huyu naye anakuja anageuza kila kitu. Unaona maneno vile tunaharibiana masaa. So nilikwambiaje tukimwita pipi hiyo maneno nasema utathibitisha sasa ukweli.
Yeah.
Yeah?
Niko hapa ofisa. Yeah.
Sasa uliniambia unamjua huyu for hiyo miaka mmeoana, eh?
Yeah.
For long, si ndio?
15 years.
So
Yeah.
hiyo mambo nilikwambia si za ukweli, na yeye aliadmit kwa
Hiyo maneno hata sijui kwenye alitoa. Sijui kwenye alitoa, ni yeye anajua. Hiyo maneno yote umeniambia, yeye ndo anajua kwenye ametoa. Namjua sana. Nakwambia nimekaa na yeye. I know this woman.
Nasikia your husband vile anaongea. He knows you. Sam. Naona vile watu wananipikisha kama wananipikisha maraundi sijui.
Unajua ubaya ya Priscilla ni kitu moja. Yeye ni kama anaogopa bwana yake. Yeye ako na siri na huyu ako na siri.
Hakuna siri na hakuna siri.
Sasa unaona hiyo kila mtu kukua ako na siri, anakuwa na siri inaharibu kila kitu.
Madam Priscilla,
Siri ama ni njama? Ni njama ako nayo.
si unataka usaidike?
Kuna siri ako nayo.
Eh? Unataka usaidike, si ndio? Sasa nasikia bwana wako vile anasema wewe uko na njama, uko na unaweza jitetea aje? Hebu ongea.
Mimi sina jamaa yoyote. Wala nikienda pale si nilikuwa naenda shughuli za kutaka kufanya kazi ndio tusaidiane kimaisha, kusomesha watoto. Mi sikuwa naenda juu ya hiyo mambo.
Sasa unasikia maneno yenye umeniambia, kuna kitu ameongea hata moja hapo.
Walishikania na MCA hapo.
Acha nikuulize.
Eh.
Umesema naitwa Papa Mwangi.
Kwa Mwangi. Yeah.
Nikuulize tu kwa heshima, eh?
Yeah.
Eh? This your wife, si ndio?
Yeah.
Kwanza mvai kumshautia. Najua tuko hapa kushout. Kila mtu akishout hapa tutapata suluhisho kweli?
Unajua mtu wa kukuwekelea hata anaweza fanya uawe ama ufungwe jela.
Nani anakuua, nani anakufunga? Mbona unaogopa jela kama una makosa?
Si hiyo maneno yote umeniambia.
Sasa iko hivi. Huyo umesema MCA, wewe ni unakuanga kampeni wake, ni rafiki wako, tuseme hivyo.
Yeah, it's my friend.
Wewe umejuana kwa MCA for long? Yaani unamjua ni MCA wenu, si ndio? Mmekaribia kama ama umefanya kazi kwake for how long?
Tuseme miaka 2 tu.
Miaka 2. Like ukiwa kwa ofisi.
Kabla tu sijapata hii mimba, tuseme after akiingia kwa nini akichaguliwa uchaguzi wa 2022.
Ulikuwa unafanya huko kwake?
Ndio nilianza tu kufanya fanya kazi za kusafisha nini nini, baadaye akaniamini.
Nakwambia ni mimi nilimsaidia, alikuwa ameparara sana nini, nikamuingiza, alikuwa naosha huko kwa MCA.
Kazi ya
Juu amesoma kidogo, nikam organize hivi kidogo kidogo, na unajua MCA ni rafiki yangu, akapata kazi ya secretary.
Yeah.
Sasa alikuwa anafanya kazi ya secretary. Sasa hiyo maneno ingine kutoka hapo,
So ile akilini alifanya 2 years and then after that akaendelea na hii ya secretary pia, hiyo ni miaka 2 saa hii.
hii 2024 hapa ndo aliajiriwa hapo nini na akiwa secretary.
Ya secretary sasa. Okay.
Yeah, alikuwa anafanya huko. Hata sijui alitoka lini, sitaki kujua.
Sasa mama, nikuulize, umezaa na huyu msee wako watoto wangapi?
Watano.
Watano. So and then huyu wa sita ndio umesema ni wa
Na uongee ukweli.
Na MCA.
MC. Na ulikuwa unajua story all along kama huyu wa sita ni uko naye watoto watatu.
Wacha.
Na usicheke. We are on a serious matter here, eh?
Unaona kizungu?
Sawa, tusiso.
Hata mimi niko serious.
So sitaki hiyo kicheko yako weka.
Unaona hata wewe umejua mtoto wa sita si wangu mbele yangu.
Na nimekuambia kitu kwanza pale. Si amesema, si imesemekana, imejulikana kwa simu yako. Na niwe unapanga maneno.
Unaweza pangia bibi yako
Unaweza pangia silipatikana kwa simu. Ni kazi ulikuwa unanitafutia ama ni pesa ulikuwa unataka kutoka kwa MCA?
simu, uliza
Niulize nini?
mwenye mlipanga na yeye.
Naweza kaa na wewe hiyo miaka yote tena sasa unitafutie kazi nikisema nimeisha
Alipanga na nani?
Eh?
ne.
Alipanga na nani?
Kuna si nimekwambia tulipatana.
Si hizi message zote ziko kwa simu zako?
Eh. Sasa sema kenye inakuuma ni pesa. Na pesa, kuna biashara mingi tunafanya na MCA.
Hakuna pesa.
Listen, eh? Eh? Tuko hapa mchezo. Tuko na kazi kubwa.
Huyo amekuletea mchezo, hakuna kesi iko hapa.
Eh? Hata nafaa nikuwe ni mahali ingine huko na tena na makesi zingine.
Ni mchezo ameleta hapa. Aende nyumbani kalee watoto wake.
So hapa tusisumbuane sana, sawa?
Na siwezi enda nyumbani kama naweza kuita baba mtoto wangu na unaniambia niende nyumbani.
Mama. Hapana. Mwache kupigana wewe.
Yes.
Priscilla, tulia.
Wachana yeye. Wachana yeye Priscilla, wachana.
Priscilla. Priscilla, wewe.
Ah, usimpige, usimpige mama.
Ni nini?
Wachana yeye tu. Kaa chini.
Kaa hapa, kaa hapa chini.
Kaa chini mama. Pigana na yeye.
Kaa chini. Nini nini? What happened? Kalia. What is it? Hii ni mambo gani hii mnafanya?
Nikikwambia niliondokea huko.
Unaona bibi yako vile kuna uchungu? Nini unaficha?
Uchungu ya nini? Ni kujifanya.
Okay, mama,
Mbona ongee hiyo maneno yote?
pengine huyu amesahau. Fanya hivi. Nini ile happen jana? Hii maneno tulijuaje?
Tunawajua.
Hii maneno tulijuaje?
Tunajua Delilah.
Tukitoka tu shughuli zetu tukiwa barabarani, tulipatana na mmoja wa wana TV na akatuahidi tu akiweza tupa zawadi ya 20,000 tunaweza fanyia nini.
Napenda pesa sana wewe. Na wewe ni wewe ulifanya nisimame hapa.
Hakuna mtu apendi pesa.
Hata ulisimama ukisema unataka pesa bado.
Sasa yeah, tulikuwa na yeye, si eti
So
Najua
hatukuwa
ulipeana simu,
namjua,
na yeye.
kwanza unamjua Sam?
nilikuwa nataka umpee aka.
Ule anaitwa Sam. Unamjua, ulimwona?
Si tulipatana, huyu ndo amepanga na
Tulipanga aje na tulikuwa na wewe wawili,
maneno.
Unaona? Acha let me tell you, eh?
nilipanga aje na tulikuwa na wewe.
Hakuna malalalia, si ndio?
Ehe.
Tusijapata kujua ukweli, lakini ule Sam kuna kesi mingi amesaidia.
Eh.
Naweza kuambia hiyo. So ukisema Sam ameingia amefanya njama, kuna kesi mingi na kuna kesi tunaendelea kutatua sasa yenye Sam ametusaidia sana.
Eh.
So kwanza ongea na pipa wako, usimuingize Sam ndani.
Kesi tunaenda kwa nyumba kumi ya
Tunaenda kwa nyumba kumi kufanya
Message
barabara.
nini? Kwa nyumba kumi na sisi ni gani kubwa?
ilipatikana kwa simu ya nani?
Kwa simu
Message ilipatikana.
Ama ulisikia maneno ya pesa?
yake, kwa simu yake.
Umesikia message ilipatikana kwa simu yako? Hii bag, hii ndaeka hii bag. Shika bag yako. Na tusikuwe violent, okay? Sam, hao watu wako wanafaa kuongeleshwa kwa ile lugha wanaelewa.
Unajua mimi sitaongea na wao lugha ambayo hatutapatana.
Like.
Mimi kitu tu naweza sema ni moja, ofisa. Mimi ningependa kuuliza, hii kesi inaelekea kwa polisi?
Hii kesi inaelekea kwa polisi.
Na kwa nini wanachukulia kama mzaha hapa?
Hata nashindwa.
Wakiwa na ofisa,
This is a police case.
Kitu ya kwanza, Priscilla, wewe mwenyewe uko na makosa because of
wakiwa na MCA wanafaa kwenda ndani.
Nimekuambia kuna makosa. Aliripoti kwako kama ameripiwa.
Nakwambia hata nimeanza kushuku. Nitafanya mpaka DNA ya hawa watoto.
Nenda ufanye.
Ningekuwa na pesa saa hii.
Unashuku tena watoto wako 5.
Nenda ufanye, enda ufanye, enda ufanye DNA.
Amesema kunaye watoto 5.
Twende saa hii, twende. Ambia ofisa twende.
Uko naye watoto 5.
Na kufia kwa TV tuonekane kuna Wakenya wote.
Mimi
Twende tukafanye hiyo DNA.
hata labda watatu hapo.
Twende saa hii, twende.
Labda watoto watatu hapo. Hao wengine
Tena nasikia tena ameanza kukataa watoto wake, amesema
Unawasomeshaga.
labda unajua nilikwambia upange uzazi.
Unawapatianga chakula.
Si nilikwambia upange uzazi.
Mimi niko na maisha ingine na bibi mwingine.
Unaona nini? Unaona nini papa?
Tunasikia hadi ameoa ofisa.
Unaona kitu iko?
Tunasikia hadi ameoa. Si ushike huyu mtu.
Aliniambia kuna mabibi wawili.
I have a classic wife now.
Kwa si makosa, makosa ni ile.
Mwenye anajua
Enda kwa class.
Kama ameshikana mama.
Mama, wachana na yeye, usipigane.
Hebu tulia. Tulia hapa. Si ni kweli unataka?
Wewe wacha kuongea maneno yenye yanaumiza bibi yako.
sasa nini huyo na
Ni mtu ambaye mko naye na watoto sita.
Na hata wewe hebu kuwa na adabu.
sasa hii
Na nimekuona, hebu kuwa na adabu, sawa? Na usicheke. Nini? Sasa hapa tuko kwa kesi serious, si ndio?
tuko kwa sasa, nimetoka
Kwanza uko na simu yako hapa?
Si uchukue hiyo simu,
simu yako
Uko na simu yako?
leta simu, leta simu, leta simu.
Hebu acha mama.
Leta simu tuone hizo message.
Ni mimi nauliza simu.
Leta hizo simu tuone hizo message.
Ni mimi nauliza simu.
umeanza ile mchezo
Hebu nisaidie, hebu kwa heshima.
Leta simu, leta.
Ah, tulia, tulia kidogo, tulia. Hebu nisaidie na simu yako. Sitaki kuchukua lakini nisaidie na simu yako.
sasa. Ofisa,
Si hata uweke pigu, si uache kumsikiliza huyu mtu.
Hii maneno yote imetoka kwa simu, si ndio?
Si huyu mtu anaweza ua mtu akiwa na huyo MCA.
Ngoja nisikie.
Ikiwa mtu anaweza akakupangia hiyo njama, ni nini haezi fanya ati nani mzee twende, nataka twende, twende huko.
Mama, unataka twende station. Mama, sikiza, sikiza. Sikiza. Unataka twende tumalizie station kesi.
Twende, twende. Twende, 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 twende.
Unajua hata utajipata babaya. Hebu kaa chini nikwambie.
Twende, twende, twende.
Hebu kaa chini, kaa chini hapa. Wacha nikwambie kitu. Unajua uko na makosa kwanza. Sasa unasema unataka haki na hukuripoti umerepiwa.
Kwa nini alinitafutia kazi kwa MCA?
Utajua aje kama umerepiwa?
Kama angenitafutia kazi kwa MCA, hii yote haingekuwa.
Sasa alikutafutia kazi tu wewe ni bibi wake.
Hii yote haingekuwa, hii yote twende, twende.
Tena ungekaa nyumbani kama hujatafuta kazi ungesema hebu tulia, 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 tulia kidogo.
Ofisa, twende, twende kama niyo, twende. Hii yote hatungekuwa hapa. Hii siku ya leo hatungekuwa hapa.
Fanya hivi. Hebu kaa chini hapa. Kaa chini.
Niweke pingu.
Kaa chini. Na uniachie nifanye hii kazi. Fanya hivi.
Unajua vipindi ya wanawake ofisa.
Hebu fanya hivi. Hebu nisaidie simu yako.
Sasa simu yangu
Alete simu, leta simu. Na ndio maana huwa aninunulii simu kubwa ndio
Nisaidie simu yako. Sitaki kuuliza mara mbili tatu.
kama yeye umemwamini na maneno, mbona
afanye mambo kama hayo ofisa.
Hapana.
wewe usikii
Ndio maana
Si nimesema
yenye?
aninunuliangi simu kubwa ndio afanye hii kazi yote.
nisaidie simu yako.
Toa, mchukue hiyo simu.
Hebu kaa chini. Kaa chini hapa.
Kaa chini.
Toa, toa.
Kaa chini, kaa chini Priscilla. Nisaidie simu yako.
Sasa tena simu yangu tena.
Usiniulize maswali, hebu nipe simu.
Si utoe simu, toa hiyo ndio iko na ukweli.
Nichukua ama unanipea?
Toa. Toa.
Sasa
Nini unaficha iko kwa hiyo simu?
simu umeniita kuniitisha, ukiniita umeniambia nikuje na simu.
Si utoe simu.
Umeanza kuniuliza maswali?
Nimeiacha nyumbani.
Sitakwambia si uchape huyu mtu makofi ofisa.
Sitaki uniulize maswali. Hebu nisaidie simu yako.
Nimeacha nyumbani.
Sitaki nikuwe rafu kwako, sawa? Hii kazi unajua kufanya vizuri.
Sasa rafu.
Eh? Unaona vile nimekuja huku, mbona sijakuita kwa station?
Sasa doa yangu kwanza doa yangu unaingilia ya nini?
Mtu asomeshi watoto apatii chakula lakini hai.
Hapa kuna kesi ya rape, hapa kuna rape case, hapa kuna mambo ya sijui mtoto kuuzwa, eh?
Hebu pia yule labda hata yule jamaa ametuma message zingine simu yako.
So, hebu nisaidie simu. Niangalie si, kama hakuna kitu naficha kwa simu, so nipatie.
Anaficha ya nini? Yeye yeah, ana simu kubwa.
Sam.
Yeah. Lakini yeye mimi natumia kasimu kadogo.
Au si alikupea simu yake akiwin?
Si lete hiyo, lete hiyo simu kubwa,
Eh?
Jana alikuwa na simu.
leta, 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 toa, mwambie atoe.
Unakumbuka nikikwambia aje?
Ama nichukue.
Hao watu zaidi nimuulize mtu kwa barabara anipatie simu hawezi nipea.
Si
Hebu kaa chini.
Lakini sasa Priscilla, nataka hebu tulia.
wacha nitoe simu.
Hebu fanya hivi Priscilla, hebu acha polisi wafanye kazi yao.
Najua kuna uchungu, nataka haki.
Tafadhali, kaa tu chini, tafadhali.
Hata kuna makosa.
Si uniache mimi nichukue hiyo simu.
Hujaniambia mbona kuna, hebu nisaidie na simu.
Sasa hizi vipindi
Kama angetafuta kazi huko huko kwa
Hapana.
mimi nafaa
MCA,
Wacha mimi nichukue simu.
kuwa kwa kazi yangu ofisa.
hatungekuwa hapa hii siku ya leo.
Nipatie simu.
Na
Umeniita uniulize maswali.
Wacha nikwambie.
mzee wa kitu gani?
This is part of the question, eh?
Maswali si
Yeah.
Hujaniita uchukue simu yangu.
Part of the investigation, so nisaidie simu.
ujibu venye iko. Toa simu, toa simu. Toa hiyo simu, toa simu sasa.
Kama
Sasa simu.
Toa simu.
huna makosa unatoa simu hivi.
Yaani yeye ananunua simu kubwa na nianunulia kasimu kadogo.
Sam sasa akiniuliza simu yangu sinapatia na nimwekee basi na nimwambie shika.
Toa hiyo simu yako uko nayo, toa.
Nini unaficha iko kwa simu? Hebu toa simu.
Sasa unataka kuchunguza mambo ya si simu ni siri yangu.
Si kuchunguza, nataka hiyo simu, nipatie hiyo simu. Hii mambo yote imetoka kwa simu. Chances ya hii mambo yote ni simu.
Imetoka kwa sitoa simu.
Hadi sasa tuko kwa hii kikao ni juu ya simu.
Ti umeolewa, unaolewa na unatafutiwa kazi.
Simu ndio hiyo.
Nifungulie. Hizi mapassword tumeweka. Fungua hii simu.
Huko unaenda na simu.
Fungua hii simu. Na sirudi. Fungua hii simu. Sitaki nikuwe rough kwako. Sawa.
Sasa ofisa, hata wewe details zangu unataka kuingia kwa details zangu za nini?
Hebu fungua hii simu. Wacha kuongea. Hebu fungua hii. Hakuna details naingia.
Fungua, fungua, fungua.
Fungua hii simu. Si nimekupea simu. Fungua hii simu.
Wewe umeniitisha simu.
Fungua hii simu.
Simu iko na siri zangu.
Nimekuuliza mara ngapi fungua hii simu? Hebu fungua hii simu.
Kama ni kwenda inaenda mbele, enda na hii simu, lakini sifungui.
Sasa hebu fungua hii simu. Shika hii simu yako. Fungua hii simu.
Sasa simu ni yangu.
Sasa mama nikuulize. Eh? Na tena narudia kuuliza. Mbona hukuripoti? Ndoa gani ulikuwa na protect?
Ndoa yangu.
Anaripoti umaraya. Anaripoti umaraya.
Umaraya ni wewe ulifanya ni
Usitumie maneno, usitumie maneno. Unaona mnafunja miwani zangu. Hebu
Hebu kaa chini Priscilla.
kaeni, kaa chini, kaa chini Priscilla.
Kaa chini. Kaa chini. Na muache kisirani mingi tafadhali.
Msikanyage hizi vitu, kaa chini. Tuko hapa kupikana.
Hebu tulia.
Priscilla.
Hebu tulia madam.
Tuko hapa kupigana. Eh?
Nikikwambia naondokea huyu.
Si uniachie uone venye nitamunda. Si uniachie yeye, si
Tukianza
Hebu tuache hasira, tuache hasira
uniachie yeye.
ndio tunataka tuache hasira, sawa?
mingi.
Mpaka siku hizi wanawake wanapiga mabwana.
Hakuna kitu kinaongozwa na hasira, wacha niwaambie.
Bwana atapigwa, bwana lazima apigwe.
Okay, sikiza, sikiza, sikiza.
Afunzwe adabu kama yeye mwenyewe anaweza tafutia mtu kazi na ikuwe kazi ni hii,
Sikiza, nyamaza, nyamaza. Na wewe
Ungekuwa na adabu,
ni kazi gani hii?
unaongea sana. Hebu nyamaza.
Ingekuwa nitaongea.
Wacha nikuulize.
ungekuwa na adabu,
Nitaongea, nitaongea. Si unipatie ruhusa uone venye nitampiga.
Si umesema unataka kusaidika? Sasa sasa hivi unataka kumpika, eh?
Yeah, nitampiga.
Hebu kaa chini Priscilla, kaa chini.
Hebu kaa pale.
Kaa chini, mimi sitakusaidia.
Kwa nini yeye anitusi ananiambia ni malaya?
ungekuwa na adabu,
Mi ningeenda kujitafutia
Wacha nikwambie.
Kaa chini, kaa chini
kazi nzuri.
ungekuwa
nakwambia ukae chini.
Wewe kaa hapa, kaa
na adabu,
Kaa chini.
hapa wewe. Hebu kaa hapa.
Kaa chini.
ungekuwa na
Wewe unaamka unaenda wapi? Hebu kaa hapa chini kwanza. Kaa chini.
Wacha kisirani mingi.
sasa hii mnaniwestia time na najua ni ukora ya watu.
Sisi hatuna kazi ya kufanya, ndio tunasema tunagusia. Hatuna kazi ya kufanya. Yeah?
Si umenitoa kwa kazi ofisa.
Umesema nimekutoa kwa kazi, si ndio? Hebu kaa. Hata mimi si yuko kazi.
Hebu kaa chini.
Kazi gani hiyo hata akifanya
Sasa tutashinda tukizunguka hivi.
Sama amekosa kazi ya kufanya?
aleti unga? Ni kazi gani hiyo anafanya?
Kama Sama amekosa kazi ya
Yeye anajua
Simwambie leo
kufanya?
chenye
alete pesa kwanza
Yeah?
walitoa na huyo jamaa.
tukalipe shule.
Hebu kaa chini Priscilla.
Hiyo maneno.
Kila mtu hapa ako busy. Hebu kaa chini.
Kaa chini.
Kaa chini. Wewe, nikukalishe.
Kaa chini.
Hebu kaa chini.
Kaa chini.
Na wewe uko eh?
Sawa, niachilie. Niachilie.
Wewe ni kichwa ngumu, si ndio?
Niachilie.
Hebu kaa chini. Na wewe usiamke hapo tena, unyamaze. Sawa? Si umesema ni haki unatafuta?
Mtu aende akapige umaraya, alafu alete
Sasa itapatikana ukianza vita. Fanya hivi. Na usiongee, usitumie lugha. Sawa, heshimu. Heshimu, ni mke wako bado, ni mama watoto bado. Hebu nifungulie simu.
watoto wa gani? Watoto wa gani?
Tusi waste time hapa, hebu nifungulie simu tumalize maneno tuende.
Hii simu iko na maneno yangu.
Okay, fungua. Hiyo maneno ni maneno gani unaficha? Tunataka kujua hiyo maneno.
Sasa nikikuitisha simu yako utanipea niingie kwa simu yako?
Tuende station nikufanyie interrogation na huko.
Si ndio hii simu?
Tuende.
Simu deni. Si ndio hii?
Sam.
Hebu fungue hiyo simu.
Huyu kijana anaona tumekuja huku, anaona tumekosa kazi ya kufanya.
Ndio utume zile maneno ulituma.
Si ndio? Hebu fungua simu.
Unataka kutuma ile maneno.
Mimi nilikwambia ofisa hiyo kesi ipelekwe tu police station.
Yeah.
Hii sababu hii ni complicated. Hii kesi ni very complicated.
Very complicated. Na wanafanya ikuwe ngumu. Na si ngumu vile, hii tungetengeneza vizuri tujue ni nani na nani. Nyi wote mtalala ndani mkicheza. Acha niwaambie. Unajua hivyo?
Yeye atalala ndani sio mimi.
Mtalala wote ndani.
Yeye ndiye atalala ndani sio mimi.
Na mtapata hata ule mwenye alifanya makosa atakuwa free huko nje. Mkikataa kucooperate. Okay, umesikia?
Mimi siwezi enda kwa siwezi enda kufungiwa niache watoto wangu na nani? Wacha yeye aende alale huko ndani.
Wacha nikuulize.
Si ni alikuja na hizi mambo yote, wacha aende ndani akalale.
Okay. Kijana, let me ask you something, eh? Eh?
Mimi ni mwanaume, usiniite kijana.
Vile pipa wako anasema,
Sasa mwanaume mgani anaweza enda kusema for surely aende huko kwa MC akatafutie bibi kazi na akue endi anaenda ati apewe pesa.
mama nyamaza, nyamaza, nyamaza. Ulipewa time uongee.
Ai.
Hebu nyamaza kidogo. Acha nikuulize, eh? Kama bibi wako vile ana claim alirepiwa na MCA, si ndio? Kama mwanaume. Mbona unakataa kucooperate? Sinaonyesha hiyo huyu kwa wea na huyu anasema ni rafiki wako alifanya hivi.
Nimekwambia nimemjua huu kwa miaka
Eh?
Nikuulize,
mingapi?
Uko na namba ya MCA?
sikia mzee, ni very simple eh? Kama hutaki hii kesi ifike iende mbali, peana tu simu.
Very simple.
Kama unajua hukuhusika na chochote, peana tu simu yako iangaliwe.
Acha mama apige kelele juu.
Unaona hii kesi tulisema, niliambia ofisa hii kesi isiende police station.
Ako na uchungu, naona bila kuna uchungu. So nataka kuwe mwanaume na uelewe mambo.
Unaona?
Sawa.
Si hata mimi mwanaume kuele, kwani huoni kama mimi naweza kuwa na uchungu?
Hapa hatujasema kuna mtu ako na makosa ama, lakini kuna kitu nataka
Hebu simu yako iko nayo?
Makosa iko, makosa iko,
kuthibitisha.
Chukua simu yako.
atoe simu, makosa iko.
Ya huyu mama. Simu yako ndio hii, ako na
Chukua zako.
Makosa iko, makosa iko.
simu. Alikuwa amenionyesha simu yako. Hebu toa simu yako.
Lete zote simu zote mbili.
Hebu nipatie simu yako.
Sasa simu yangu ni ya nini?
Sasa ni wote mnaficha. Sasa ni nini inaendelea katini?
Utasaidikaje?
Eh? Nashindwa.
Na kama hakuna kitu utapata ofisa.
Nipe simu yako, alafu baadaye akupe simu yako. Hiyo ndio kitu nimeorder mfanye. Na sirudi kuuliza tena. Nipatie simu yako. Nipatie simu yako. Ah, wewe weka password, weka hizo nini zako, fungua hiyo simu, kwa open. Na unipatie. Sichukui mahali niko na simu. Acha nipeleke hadi WhatsApp.
Utafanya kesi ikuwe kubwa.
Nipeleke hadi
Na complicate mambo hivyo juu ya nini?
Yeye anatumia simu kubwa, mimi ananinunulia gatururu.
hizo ilipatikana ni kwa WhatsApp, si ndio obvious?
Ilikuwa kwa WhatsApp.
WhatsApp.
Ananinunulia gatururu mimi, lakini yake ni kubwa ndio afiche mambo huko.
Okay. Nataka sasa mnyamaze kabisa niangalie kitu. I might bring him today but stuck in market.
Uko na namba ya MCA hapa, imeseviwa MCA fulani.
MCA gani?
Yes, I told you
MCA ni biashara huwa
Hakuna MCA hapo.
Okay.
tunafanya.
Nyamaza, nyamaza mama, nyamaza.
Biashara gani hiyo ya MCA?
Tunafanyaga biashara na
MCA biashara gani?
Kuna maswali nataka
kila kitu umepata hapo conversation yangu ni biashara yangu na MCA.
fanya hivi. Sasa hapa
Na usitake kujua ni biashara gani.
Biashara gani sasa hiyo na MCA?
That is my business.
Biashara gani hiyo kweli? Na mtu umeoa, mwanaume umeoa, hiyo ni biashara gani?
hebu weka, fungua, inafunga haraka.
Biashara siende fungue duka uweke, uuze nini unga
Fungua. Fungua hii simu yako. Najifunga ovyo ovyo. Sasa kuna maswali hapa nataka nikuulize na utanijibu. Nataka nikuulize, Unajua huyu nani mlichat naye?
Hii ni biashara yangu na MCA.
gani?
Thank you. Okay. I might bring him today, but sitaki mama ajue. Do as I told you, 300K is not.
Sasa ofisa, unasoma message kwa simu yangu.
Tulia, sawa. Tuheshimiane, sawa.
Unasoma message kwa simu yangu.
Nimefanya kila kitu. Nataka tu nikuulize hii nini yote, hii maswali and I will kill you. Wait and see.
Heri iende mbele kama ni hii maana wacha kusoma simu yangu.
Nini biashara mlifanya naye ya 300K na bado na Diana 200,000
Ya campaign.
ya campaign?
Ya kampeni ya bibi yako.
Tulia mama, hii kesi unaniwajia hii mambo. Sio sifa. Sama, Samarita. Nilikwambia hapa tutafanya. Unajua akitaka tufanye kazi vizuri, tutafanya. Watati.
Hii hata ukishida ukizunguka hapa hakuna kitu utapata.
Uko sure tukimwita sasa MC hapa aongee na aseme ile biashara mnafanya huku, utaniambia nini?
Simpigie akuje, simpigie akuje uende ukawafunge ndani ofisa.
Hai.
Najua kufanya kazi, wacha nifanye kazi vile najua mimi.
Si ni namba yake.
Tulia.
Mpigie simu akuje, mpigie simu akuje huyo MCA, mpigie simu akuje, mpigie sahi na wote unaenda kuwafungia ndani.
Wewe hauwezi niambia nipige. Mimi ndo najua kitu nafanya. Mimi ndo najua kitu nafanya. Hizo 300,000 ni ya nini?
Nimekuambia siwezi sema biashara yenye
Atatoa wapi 300,000 na analimanga huko ushambani?
Na usinipeke ujinga hivyo, sawa?
Atatoa wapi 300,000?
Hebu nataka uongee. Sawa?
Mtu wa kulima, eh?
we have many business na MCA.
Mtu wa komadha hatatoa wapi 300,000 surely ofisa? Si umfunge twende naye ndani, si upigie huyo MCA uende uwafunge hapo.
Wewe shida yako ni pesa ama ni? Si utafute yako kama unatafuta.
Sasa pesa iko wapi? Iko wapi hiyo pesa? Iko wapi hiyo pesa?
Kwenye unaenda kupiga umaraya ungepata pesa.
Iko hii elfu
Wow. Same.
Achana Priscilla.
Kaa hapa chini.
Pigana tafadhali.
Wewe kijana kaa hapa. Kaa hapa.
Sasa hii maneno ofisa naona
Kaeni hapa. Na msiongee, kaa hapa chini.
Ofisa, kaa chini.
Hebu kuja kaa hapa chini.
Mnavurugana sababu mnajua ukora yenye mmekuwa mkifanya.
Hello.
hapana, hii maneno sasa
Hebu kaa wewe. Hebu kaa hapa chini una Ngoja kwanza. Uko na kichwa, hebu kaa hapa chini. Kaa hapa chini. Hatuko hapa mchezo.
Unafanya kesi kuwe ngumu na ni kesi rahisi hivi.
utarudi kwenu na hao watoto wako.
Wewe hebu kaa chini, usiamke. Usikii?
Na wewe utaishi jela miaka yako yote.
Wewe last one nitakuslap. Usione hivyo. Mtu asijaribu kupanduka. Yes, habari yako mheshimiwa? Uko salama? Oh, naitwa OCS Langat. Ya, nadhani umewahi nisikia jina. Uko busy, nataka kuchukua muda wako kidogo, kama dakika 2 hivi tuongee. Hiyo ni nzuri, tunashukuru kwa ile kazi unafanya. Ya, si wote ni wa, tuseme si wote ni wa serikali na lazima tufanye kazi kimoja. Okay, hapa na karibu na kwako, ya kuna kesi inatulemea kidogo. Ni ya polisi exactly, lakini unajua pia ni kiongozi and tunaweza hitaji usaidizi wako. Si unaelewa vile unafanya kazi? Yeah, exactly. Na hao wenye wameinvolve kwa hii kesi ni wananchi wako, ni wananchi. Juu maeneo niko ni maeneo yako tu. Yeah, ni kesi very serious. Unaona ile station iko hapa? Tuko tu hapa Kikuyu, area za Kikuyu, area za Kikuyu. Yeah, na lazima umesikia jina ya OCS Langat. Yeah, ehe. Sasa Nilikuwa nataka usaidizi wako. Juu kesi tunadeal nayo ni very serious, na nimekwambia ni watu wa kwako ndio wameinvolve kwa hii kesi, so lazima pia nilisema lazima pia ni kuinvolve ndio unajua ni mtumishi wa serikali kama mimi, tukisaidiana itakuwa nzuri. Ehe. Natatua, lakini nataka usaidizi wako. Ndio nakwambia nataka ukue juu ni hii kesi ni very serious. Ni mtoto wa shule kamerepiwa. Ya, ni mtoto wa form 4. Ni wa form 4. So hiyo ndo tunajaribu kutafuta. Ndio maana nimesema pengine wewe unaweza ukikuja uongee juu au raia wako ni watu wanakuelewa na wanakutrust. Ehe. Mheshimiwa, yes tutamshika, lakini ndio nimekusema nataka ukuwe around juu sahii suspect hatujamjua ni nani. Ya, ni mtoto wa form 4. Ajui ni mtoto wa form 4 and like ni usiku. Okay, hata kama kuna suspect tuna suspect tu tuna, lakini unajua hatuwezi mshika mtu hivyo raia wakiwa, so lazima wewe ukue and then you can influence them and then wanaweza ongea. Unajua tumejaribu kuwahoji sasa, unajua sasa hii raia na polisi ni kama hawaelewani vizuri. Ya, ni wao hawaelewi polisi juu sisi tunawaelewa sana, tunaelewa raia. So sasa hii hawatuamini, wanaona kama tumeregea kwa kasi. So nilikuwa nataka ukuje watulize. Na tena unaona sasa hii vile tunaelekea msimu ya uchaguzi, si kampeni itaanza hivi karibuni. So nilikuwa naona pia itakuwa pengine hata advantage kwako. Ukuje waongeleshe, waone umesimama na wao. Unajua ni nzuri wakiwa na shida kama hii wasimame na wao vile unasimamanga nao wakiwa na msiba. Yeah, so nilikuwa ningeomba nikupinie location ukuje mahali nilikuwa na wao tukiongea na wao, and then unaweza kuja kuwatuliza, and then pia you can take advantage of it, upeane tena sera zako. Unaona aje hiyo maoni? Hapana. Tunaendelea na uchunguzi wetu. That's why nataka ukuwa around and then watulize hao raia wako, uongee nao vizuri. Unajua wakikuona na vile wanakuamini wanaweza tulia na wanaweza tupea hiyo information. Yeah, tulikuwa tunajaribu kusanya information tujue ni nani alifanya hiyo. Yeah. Nitatatua, ndio maana nahitaji usaidizi wako. Nataka naweza kupinia location, uchukue muda wako kidogo ukuje kwa heshima. Ehe. Hebu chukua muda wako kidogo tu, dakika 15 hivi ukuwe umefika huku, and then ukuje hata usikize vile tunaendelea na hii uchunguzi wetu. Afadhali ukuje tu huku nikupinie location, nikutumie location and then utakuja. Nimepromise sitachukua muda wako kabisa. Na mheshimiwa, tutang'ang'ana, tutafanya juu chini tuone haki imetendeka. So ndo nilikuwa nataka usimame na sisi kuwa around and then waongeleshe watulize hao raia. Lazima tuchunguze juu imefanyika tu like jana, so ni kitu najua lazima ichukue muda, na raia pia wanakataa kuongea, pengine wanajua mtu lakini wamekataa kucooperate. But nilikuwa naona wewe ukiwa area waongeleshe juu wanakujua sana, and then hapo ndio wanaweza cooperate. Wakiona umesimama na wao wanaweza cooperate. Sawa sawa, thank you very much mheshimiwa. Asante. Sana. Ya, nilikuwa napigia mheshimiwa huyu M.c.a.
Okay. Anasema
Niliona namba kwa huyu alikuwa anaongea na kijana.
tuende kwa ofisi yake.
Hata unajua hata sikumwambia anything about Hii kesi kama ako inform. Mwambie tu kuna kesi tunachunguza ya mtoto wa form 4 amerepiwa. So ngaa alikuwa anajaribu si unajua au viongozi, naelewa ako busy.
Oh. Wenye wanachezanga eh.
Yeah, he's very busy, lakini nimempinia location.
Oh, akuja hapa unasema?
Anataka kuja hapa, anataka kuja hapa,
Atakuja kweli? Hey.
anataka kuja hapa. Huyo atakuja vile nimemwambia, najua nimemwambia ndio lazima sasa ningetumia tactics fulani. Nimemwambia hapa kuna watu pia, kuja simama na wao, kuja ongea nao pia. Lakini unajua sasa hii ni msimu ya campaign, so hiyo atatake advantage.
Election. Yeah. Oh, umemwambia kuna mtoto amekuwa raped.
Nimemwambia amekuwa rape na tuko mahali tunachunguza. Amekuwa mkali, najua sasa lazima wakubwa wakuwe mkali kidogo.
Ah.
So ameniambia nimpatie, nimemwambia tu sitachukua muda wako, sitachukua more than 15 minutes.
Oh.
So juu nimesikia hayuko mbali, nimepinia location. I'm expect any time from now.
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.